Yaani sisi tukikaa juu ndo tumekaa juu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ukiangalia kwenye michezo sisi tuko juu kwa michezo miwili kama sikosei. Si ndio? Mwenzetu tumemzidi michezo miwili. Na ukiangalia sisi leo ni tuna pointi 13 kama sikosei, sio? Ambao Simba Sports Club ana pointi 9 kama sikosei. Ndio? Kwa hiyo leo naamini Simba Sports Club anapoteza mchezo wake. Sio hesabu za vidole. Sisi tunatumia calculator ambazo zimekamilika OG. Wao walitumia calculator na wakakuta betri zote low. Hakuna betri inayofanya kazi. Mwisho wa siku wakaona hazifai, wakaanza kutumia nini? Vidole, hesabu za kitoto wanatumia vidole, mara wanachora vichwa, wanafanya fanya hivi. Yote ni nini?
Ili hesabu ikamilike.
Wanapiga ili hesabu ikamilike kwenye klabu bingwa. Lakini sisi sio watu wa hivyo. Mimi naamini kabisa Simba Sports Club tunamwambia ubingwa tunakwenda kuchukua mara 32. Na yeye tunasema kabisa tunapokutana naye kwenye dabi tunaua mara ya 7. Tunakutana naye tena raundi ya pili tunaua mara ya 8. Tunamuomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kudura zake aliyeumba mbingu na vilivyomo ndani ya mbingu, aliyeumba ardhi na vilivyomo ndani ya ardhi, tukutane na Simba katika FA tuue mara ya 9, alafu tumuombe mechi ya kirafiki pale Bunju tumalize ya 10.
Dua nzito.
Huo ndio mjadala wetu na ndio msimamo tuliouweka Dar es Salaam, ndio malengo kuu mama ambayo tumeyaweka sisi.
Kwenye idara yenu ya kamati ya masimango mna neno gani labda la kumalizia?
Naam. Katika idara yetu ya kamati ya masimango tumehifadhi risiti za ndugu yetu msemaji au subana wa Simba Ahmed Ali. Tumemhifadhia risiti yake kwamba amesema mambo mawili. Kuna moja alisema kama unaona una uhakika wa kwenda robo finali usitoe nini? Usitoe jezi za kimataifa. Na ndio maana tumeona kwa sababu yule bwana mdogo ana maono ya mbali. Ana maono ya mbali, hawakutoa jezi za kimataifa.
Kwa sababu
Mwisho wa siku wakaeka jezi zao zile zile wakabandika tu logo. Umeelewa vizuri?
kwa maana hiyo kama hawana uhakika.
Ukizishika vizuri ukizibandua. Hilo ndio jambo la kwanza. Lakini jambo la pili amesema yeye hatoi utamu. Mara mbili ina maana amefungwa, sio ametoa nini? Utamu. Akifungwa mara tatu ndo anatoa nini? Utamu. Tunaamini kabisa mara tatu anapigwa na Express, atakuwa mwenyewe amekiri na risiti zake tumezihifadhi, tutamrejeshea.
Amekiri kwamba ametoa.
Kaka ukinitafuta akishafungwa na Express, nitafute risiti zake tunazo.
Machiri, nikushukuru sana. Anasema risiti zake anazo.
Asante sana kaka. Asante.
Huyu ni Machiri.